Mtazamaji, ni furaha iliyoje kuungana nawe tena kwenye kipindi cha Jahazi la Elimu mwaka huu 2025. Natumai mzima wa afya popote unapotegea kipindi hichi, na leo tupo katika shule ya Good Testimony International ambayo inaendesha mtaala wa CBC. Kupata kujua tu mwaka unapoanza na mwanzoni mwa muhula ni yapi ambayo wamejiandaa nayo kama shule kwa wanafunzi, wazazi na hata walimu kuhakikisha kwamba mambo yapo shwari. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati. Na mtazamaji, wanafunzi wanapoanza muhula wa kwanza mwaka huu wa 2025, matarajio ni mengi kwa wanafunzi na pia wazazi tunapoanza mwaka huu, hususan tunapoendelea kutekeleza mtaala wa CBC. Nimeungana na mzazi mmoja hapa kwa jina Jackson Waweru, atakuwa anajitambulisha na pia kutuambia tu yeye kama mzazi akiwa na mwanafunzi kwenye ngazi ya sekondari msingi au JSS, matarajio yake ni yapi mwaka huu, na pia labda kwa kuangazia tu matarajio ya wale wazazi walio na wanafunzi katika gredi ya 9. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Majina kamili na matarajio yako ni yapi?
Majina yangu ni Jackson Waweru. Mimi ni mzazi katika hii shule. Niko na msichana ambaye anaingia grade ya 7. So matarajio yangu hasa, unajua huu ni mtaala mpya. Na pia kwa sisi wazazi pia ni matayarisho mengi pia tulikuwa tufanye. Ikiwapo ya kwamba lazima tungenunua new uniform, lazima pia tungenunua vitabu vipya, na pia ni jambo la tofauti kulingana na penye tumetoka kwa 844 kuingia kwa huu mtaala wa CBC. Ndio.
Tukiangazia gharama ya maisha ambayo Wakenya wengi wamekuwa wakilalamikia na labda gharama za elimu kwa jumla, maoni yako ni yapi wewe kama mzazi? Kwa sababu naona wazazi wote kauli zao zimekuwa zikifanana katika swala la gharama ya maisha na pia gharama tu ya elimu kwa jumla.
Ndio, gharama ya maisha pia imeenda juu, gharama ya masomo pia inaenda juu. Kwa mfano ile school fees tulikuwa tunalipa wakati watoto walikuwa kwa primary, hiyo upande wa primary school ni tofauti na hii. Pia kwa hivyo lazima tungeongeza school fees, lazima pia tungenunua new uniforms, lazima tununue vitabu mpya. Ni kama kuingiza mtoto kwa shule mpya all of us, ukiangalia ile tofauti ambayo yenye huu mtaala umeleta. Ndio.
Naam, kila laheri na tunatarajia kwamba mambo yatakuwa shwari inshallah.
Asante sana.
Na tunapoangazia wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9 ambao tutakuwa tunaendelea kuiangazia kwenye vipindi vijavyo. Pia kuna wanafunzi waliotoka kwenye gredi ya 6 na wanajiunga na sekondari msingi ambayo ni gredi ya 7. Nipo na mwanafunzi ambaye anaingia kwenye gredi hiyo ya 7 na nitakuwa nazungumza naye. Jitambulishe jina lako kwanza.
Kwa majina kamili ni Sheriz Joshua.
Sheriz, umetoka gredi ya 6, ni sekondari ya msingi unayoingia ya JSS ukiwa umetoka shule ya msingi. Matarajio yako ni yapi wewe kama mwanafunzi?
Matarajio yangu mwaka huu, kwa sababu nimetoka gredi ya 6 naingia gredi ya 7, ni kusoma masomo mapya.
Na katika kusoma masomo mapya, labda unajitayarisha vipi katika kuchukua mkondo ule wa taaluma ama pathway ambao unajua mnaanza kujitayarisha nao mnapoingia gredi ya 7 hadi kufikia gredi ya 8, muwe mmeshaamua mnachukua mkondo gani?
Kwa sababu ningependa kukuwa mwanasheria, nitachukua somo la dini, Kiswahili, Kiingereza, hisabati na historia.
Na labda unahisi uko tayari katika kujiunga na sekondari msingi? Yapi ambayo unatarajia yawe tofauti ukiangazia na gredi ya 6 kwenda chini?
Kitu yenye nawezaona ni tofauti na gredi ya 6 na 7. Kwanza ni masomo, pili sare na chakula.
Naam, bila shaka. Asante sana. Tutakuwa tunazungumza nanyi baadaye zaidi kujua yapi ambayo mnayatarajia pia kwenye gredi nyinginezo. Kila la heri.
Nawe pia.
Na mtazamaji, tukiendelea kuangalia na kutathmini ufunguzi wa shule na mwanzo wa muhula wa mwaka huu mwaka 2025, nipate tu maoni ya wanafunzi kuhusiana na utayari wao na matarajio yao mwaka huu unapoanza.
Labda nimeungana na mwanafunzi ajitambulishe majina yake na pia atuambie labda matarajio yake ni gani. Huyu ni mwanafunzi wa gredi ya 8 akiwa ametoka gredi ya 7. Karibu sana.
Shukran kwa kunipa hii fursa ya kuongea. Kwa majina naitwa Mwinyi Salim, gredi ya 8 sekondari msingi. Naam.
Na labda matarajio yako ni yapi Mwinyi katika masuala ya masomo? Tunajua kumekuwa na masomo, labda masomo tofauti ama subjects tofauti kwenye gredi ya 7 ambao hutayapata kwenye gredi ya 8, ama utakuwa unaendeleza kuongeza masomo mengine. Kwa jumla tu matarajio yako ni yapi? Na pia ukilinganisha gredi ya 7 na 8, labda unaona tofauti itakuwa ni gani?
Naam, kwa kulinganisha nasema kwamba gredi ya 8 itakuwa nzuri zaidi kwa sababu tuna vitabu mapya za fasihi, tuna masomo mengi mapya kama sayansi imegawanyika mara tatu: chemistry, fizikia na biolojia.
Biolojia.
Naam.
Na katika labda matarajio ya utofauti kwenye mtazamo, najua gredi ya 7 ndio gredi ambayo inakutayarisha kuingia gredi ya 8. Na sasa ukitoka gredi ya 8 utakuwa unajitayarisha kuingia gredi ya 9. Kuna masala tofauti ya kujitayarisha na kuchukua labda taaluma kwenye gredi ya 9, huwa umetambua tayari taaluma utakayochukua. Uko tayari na kujitayarisha kwenye taaluma, bado unajitafuta katika masala haya?
Tuko tayari kwamba shule hii wametuunga mikono na kutupa ubao wa kidijitali. Ubao hicho tukiwa na tashwishi chochote kwa masomo tunatafuta tu utafiti hapo na tunasaidika. Naam. Na nadhani kuwa muhula huu, mwaka huu utakuwa nzuri zaidi kushinda muhula uliopita.
Kwa nini labda?
Kwa sababu vile masomo mapya, mambo mapya inatufurahisha sisi kama wanafunzi.
Motisha wa kwanza mwaka mpya upo?
Naam, uko kwa sababu tunafurahia kuona mambo mapya. Naam.
Asante sana. Na Imani Blessing ni mwanafunzi wa gredi ya 9. Tulizungumza naye mwishoni mwa mwaka akatuambia kwamba tayari amejipanga na kuchukua mkondo wa taaluma ambao atakuwa anatueleza pia baadaye. Lakini nataka kujua tu yeye kama mwanafunzi wa gredi ya 9 anapoanza muhula, hisia zake ni gani na labda amejitayarisha vipi na matarajio yake ni yapi muhula huu? Karibu sana Imani.
Muhula huu katika mwaka wa 2025 nimeingia katika gredi la 9 na pia nimejitahidi nikuwe na durusu na pia nasoma kwa bidii kwa sababu nishachagua kazi ambalo ninataka kufanya.
Labda ni kazi gani ambayo umetaka kufanya na umechukua labda taaluma gani na unajitayarisha vipi kuhakikisha unafanikiwa kwenye taaluma hii?
Na tayari nishachagua hesabu, sayansi na teknolojia kwa sababu ninataka kuwa mhandisi.
Labda ushauri wako kwa wanafunzi waliojiunga na gredi ya 7 wakiwa ndio wameingia JSS sekondari ya msingi, unawashauri vipi?
Na washauri wa kuwa nasoma kwa bidii kwa sababu ukiendelea kusoma kuna mahali utakwama, but don't give up, continue. Yeah.
Kila la heri. Muhula unapoanza, sio wanafunzi peke yake ambao wana matarajio na pia mikakati ya kusukuma mwaka huu 2025. Walimu nao pia wana matarajio yao, na nazungumza na mwalimu anayefunza gredi ya 7 na gredi ya 8. Karibu sana, jitambulishe majina yako na utuambie labda wewe kama mwalimu wa gredi ya 7, wanafunzi wanaoingia gredi ya 7 kutoka ya 6, unawaandaa vipi? Kwa sababu kumbuka wanatoka kwenye ngazi ya msingi wanaingia sekondari. Na wale wa gredi ya 8 pia katika masala ya kuwaongoza kwenye kuchukua taaluma pia matayarisho yanakuwa tofauti kiwango gani?
Wakiwa katika gredi ya 6 imekuwa changamoto, wamekuwa wakitumia alfabeti kujibu maswali. Naam. Na wanapokuja gredi ya 7 wanapata masomo mapya. Kwa hivyo itakuwa changamoto kwao kabla ya kuelewa masomo. Kwa hivyo tumewatayarisha ili waweze kupata maarifa na jinsi ya kutatua changamoto zinazowakumba.
Na hapa ndio wanaanza kujibu maswali kwa kuandika, sio nafikiri kuchagua kwa zile alfabeti ulivyotaja, eh? Labda huo mara nyingi watu mnaangazia nini katika kule kuwapatia ule ustadi wa kujibu yale maswali kwa kuandika wenyewe na kujieleza?
Tunawapa maswali ili waweze kufanya utafiti, ambapo watakuja darasani kuwasilisha ili tuone kama watapata ujasiri wanapojibu maswali yao.
Kwa hivyo wanajifunza kujieleza katika gredi hiyo. Na wanapo labda Ingia kwenye gredi ya 8 inakuwa rahisi kwa sababu unajua gredi ya 6 wakitoka huko kuingia gredi ya 7 kuna kazi tofauti. Inakuwa ipi katika masala ya kile kibarua ambacho mwalimu anakuwa nacho wanapoingia gredi ya 8, inakuwa kuna urahisi wowote ukilinganisha na gredi ya 7?
Katika gredi ya 7 watapata masomo mapya. Kwa hivyo watakapoenda gredi ya 8 watakuwa washasoma au masomo mapya. Kwa hivyo wakiingia kama ni sayansi washapata kujua nini kinahusu sayansi, kemia, biolojia na hivyo. Naam.
Asante na kila laheri. Na sijui kwa walimu wa gredi ya 8 tofauti iko wapi tunapoangalia kwamba wanafunzi wametoka gredi ya 7, walikuwa wameshajifunza yale yaliyokuwa tofauti kwenye shule ya msingi, sasa wameshajua masala yaliyopo kwenye sekondari msingi. Gredi ya 8 hususan inakuwa umuhimu wake ni upi katika kumtayarisha mwanafunzi kwenye mtaala wa CBC?
Katika gredi hii ya 8 ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanafunzi, haswa yule ambaye ameweza kujipanga kutoka shule ya msingi akielekeza masomo yake ya Kiswahili kuelekea sekondari ya juu. Mwanzo katika gredi ya 8 tunaweza kuona mwanafunzi ambaye alikuwa akimsikiliza mwalimu katika gredi ya 7 akibobea katika lugha. Pili, mwanafunzi huyu anaweza kujieleza kwa kuwa wale ambao wameingia gredi ya 7 wametoka shule za msingi bado huwa wana hatihati. Kuelewa kwao kule kujibu maswali inakuwa ni tatizo, lakini wakifika gredi ya 8 anaanza kukomaa katika lugha, kujibu maswali, kuuliza maswali, kusoma kwa ufasaha. Vile vile pia inaweza kumjenga yule mwanafunzi, anaweza kuwa mwanafunzi mkomavu haswa katika jamii.
Na pia katika masala ya taaluma nimeona kwamba gredi ya 8 ndio mahali ambapo sasa unapigwa kikamilifu kuhakikisha wanafunzi wanajielewa, wanajua ni taaluma ipi wanaotaka na inaendana na kuambatana na masomo yapi.
Naam.
Hicho kibarua hicho nacho huwa mnajipanga nacho vipi mnapoanza muhula mwanzoni mwa mwaka?
Ili tuweze kumwandaa mwanafunzi vizuri haswa katika gredi ya 8, kitu cha kwanza ambacho tumeweza kupanga kama shule ya Good Testimony, tumeweza kuwaleta wanafunzi pamoja, tuwaelimishe katika bwalo hili jinsi ya kuchagua taaluma mbalimbali. Pili, pia wale wazazi wao tumeweza kuwaita na tukasemezana nao, kuwaeleza na kuwaelekeza ili mwanafunzi asije akapotoshwa kwa kuchagua kitu ambacho pengine mzazi anataka lakini yeye hana uwezo wa kuufanya. Naam.
Kila laheri, mwaka ndio unaanza, nafikiri mtaafikia matarajio yenu.
Nashukuru. Karibu.
Tumeongea pia na mwalimu Elizabeth Mwema ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii. Labda katika kujiandaa, sijui atueleze wao kama shule wamejiandaa vipi, tukiangalia kwamba kuna gredi ya 9 ndio inaanza na pia sekondari msingi imeanza kwa muda, lakini pia kuna maandalizi ambayo yanahitajika. Katika kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9, mwalimu, mmejiandaa vipi kama shule?
Tumejiandaa kama shule kuweka mazungumzo kati ya wazazi na wanafunzi ili kuwasaidia kuchagua kazi wanafunzi wanapomaliza shule.
Labda umuhimu wa kujiandaa mapema kama shule ni upi kwa mwanafunzi na pia katika kumsaidia kuchagua taaluma?
Kwa mwanafunzi ni muhimu sana kwa sababu inamsaidia kuchagua kazi na kuweza kutafuta aweze kuchagua kazi ambayo yanaendana na masomo yake anayosoma katika darasa. No.
Naam, asante. Gredi ya 9 nayo ndio mwanzo, mkoko unaalika maua. Tunataka kuangalia ni yapi ambayo yatakuwa wanafunzi wanakumbana nayo gredi ya 9. Huyu ni mwalimu wa gredi ya 9. Labda ajitambulishe, atuambie mbali na kwamba wanafunzi kwenye gredi ya 9 wameshajielewa katika kuchagua masala ya taaluma na pia kujua masomo wanayofaa kubobea nayo, kibarua kiko wapi kwenye gredi ya 9?
Kibarua katika gredi ya 9, hapa ndipo wanafunzi wanapaswa kuchagua ni taaluma ipi wanapaswa kufuata. Ndiposa sisi kama shule tumeweka mikakati ili kuharifu, kuwatayarisha, kwa sababu kutoka hapa sasa watakuwa wanafuata taaluma zao wao wenyewe. Kwa hivyo kama mwalimu, limekuwa jukumu langu kuwaleta wazazi pamoja na wanafunzi, kwa sababu tunahitaji maelezo kutoka kwa mzazi, maelezo kutoka kwa mwanafunzi mwenyewe, tunaweka pamoja na kuona mwanafunzi huyu anapaswa kwenda katika taaluma ipi.
Labda katika masala ya kuwepo kwa masomo mengi ya utendaji au masomo kidogo ya utendaji, kuna wastani wowote ambao tunatarajia kuona kwenye gredi hii ya 9?
Katika gredi ya 9, Asilimia kubwa ni maswala ya utendaji, kwa sababu wanafunzi haya wanapaswa kutenda mambo haya. Ukiangalia masomo yote, masomo ambayo wanafanya, utendaji ni mwingi kuliko kuandika. Ndio maana tumeweka vifaa vya kufanya utafiti, kwa sababu kila mara mwalimu atakuwa anampa swali, anakwenda anafanya utafiti, kisha anakuja na kulitenda mwenyewe. Pale nyuma tulipokuwa tukianza mtaala huu, wazazi walikuwa wakinung'unika kwamba wanafunzi wanakwenda nyumbani kufanya kazi pamoja nao. Mtaala huu unahitaji hivyo kwamba mwanafunzi anapaswa kujikakamua kufanya mambo yeye mwenyewe. Ni tofauti na mtaala uliopita ambao mwanafunzi alikuwa anapewa mambo yote na mwalimu. Ndiposa ni sharti wajifanyie wao wenyewe.
Nafikiri ndiposa ukaitwa mtaala wa umilisi. Asante sana mwalimu. Tutakuwa tunaangazia zaidi masomo ya gredi ya 9 kwenye mwaka unavyoendelea kwenda. Tutakuwa tunakuelezea pia ni yapi ambayo wazazi pia wanakumbana nayo na pia shule na wanafunzi kwa jumla wanapoendelea na mtaala huu wa CBC. Na kuomba usiende mbali, nitakuwa narejea na sehemu ya pili ya Kikapu cha Malenga.
Ni sisi Shule ya Msingi ya Good Testimony twawasilisha mazoezi na Asuta Mtuku. Safiri nasi. Kiswahili tumesoma, sayansi na Kiingereza, hisabati tumesoma, ni tamu na kueleza. Tamasha pia ni njema, si tamasha hupendeza. Acha kengele ilie, tukafanye mazoezi. Mwalimu wetu
Naam, bila shaka ni tumbuizo za wanafunzi kutoka shule ya Good Testimony International, na naona mashairi yenyewe ni aina yake. Tutakuwa tunayajadili hapa kwenye sehemu hii ya mazungumzo ndani ya kikapu cha Malenga, nikiwa nimejumuika na Daktari Suzi Nandama Sumbi ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Karibu sana daktari kwa awamu nyingine.
Asante sana Hadia.
Naam, tumewasikia mashairi kutoka kwa wanafunzi. Shairi la Niache linaanza na mwalimu wetu mzuri, naipenda kazi yake, alituambia vizuri tuchore ng'ombe wa kike, na nitachora vizuri picha nzuri ipendeke, niache nichore ng'ombe nipelekee mwalimu. Na nafikiri sijui mtunzi alikuwa na dhamira gani, lakini shairi lenyewe linaonekana ni kwamba linawahimiza wanafunzi kujifanyia kazi zao wenyewe wanapopewa kazi, hususan kwenye mtaala huu wa CBC.
Ndio. Ndio.
Unapata kuna kazi nyingi za utendaji wanafunzi wanapewa na walimu, na mbali na kuchora ng'ombe kuna masuala mengine mengi ambayo mwanafunzi anawajibika kufanya na anatarajiwa kufanya katika elimu ya umilisi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Unawezaje kuzungumzia kwanza mada? Na tumeona uwasilishaji wa shairi ni wanafunzi wenye umri mdogo, na nafikiri ndiposa pia shairi lina beti tatu peke yake. Labda kwa kuzungumzia tu shairi na mada yake na pia uwasilishaji.
Mm. Vizuri sana, asante Hadia. Shairi mada iko sawa kwa gredi hiyo ya tatu. Pia lugha ni sahili, yani lugha ambayo ni rahisi, ni nyepesi.
Nyepesi.
Watoto wanaelewa kile ambacho wanaelezwa kuwa wachore tu ng'ombe zao. Mwalimu angependa kuona ng'ombe ya kila mwanafunzi,
Sio mzazi achore kwa niaba ya mwanafunzi.
sio mzazi achore. Unajua wazazi pia wakati mwingine tuna mambo.
Sasa usikaribie mama nikifanya kazi yangu, usinichoree mama, nitachora picha yangu, nitachora picha njema, utaona picha yangu.
Ndio. Mm. Ndio, wazazi wa saa zingine wako na mambo, yani anaona anataka mtoto labda ni saa 2, amezoea mtoto alale saa 2, imefika saa 2 usiku mtoto hajachora ng'ombe, mzazi anaanza kuchora, leta nikuchoree.
Kama lete nikuchoree.
Na hii CBC inataka mtoto mwenyewe ajichoree. Kwa hivyo mtoto anaposema huyu ni mtoto, anasema mama, acha tu nichore. Kwa hivyo wazazi tafadhali muache watoto wachore tu picha zao, hata kama wapatie nafasi yao ndio waji.
Wachore ng'ombe zao. Mimi mtoto wangu akifanana na ujuzi wangu wa kuchora, atakuwa hachori ng'ombe, atakuwa anachora vitu vinafanana na ng'ombe, lakini
Mm. Okay.
sana sisi ni wale tulikuwa hatujui kuchora kabisa darasani.
Okay.
Lakini bila shaka tulikuwa na talanta zingine na sasa zinatulipa.
Mm. Mm.
Tukiangazia shairi lingine la mazoezi, nafikiri pia ni shairi ambalo tumeliona likiwasilishwa, lakini kama kuna chochote cha kuongeza katika shairi lenyewe, labda utunzi, shairi la mwalimu na ama niache kama mada walivyoitaja hapa.
Mm. Mada ni nzuri, yani kama nilivyosema, na tena mwalimu ametumia vifaa ambavyo mwanafunzi wa gredi ya 3 wanajua. Naichukua kalamu, karatasi haraka, kichwa nitachora humu, shingo, mwili, nyekundu rangi ya damu, ng'ombe. Yaani msamiati ni wa kiwango hicho cha gredi ya 3. Unajua ukianza kutumia misamiati mingine ya hali ya juu, hawa wa gredi ya 3 hawajui misamiati nyingi. Kwa hivyo
Nafikiri pia lugha yake ni nyepesi pia kama ulivyotaja kwa sababu hiyo.
ndio, atumie tu unapotungia wanafunzi wa gredi ya 3, tumia tu lugha sahili, tumia pia misamiati sahili.
Nyepesi.
Lakini ukianza kuwapatia wanafunzi msamiati kama changamoto, mara uwapatie miundo misingi, badala ya kuambia barabara, hapo unawakanganya. Wapatie tu misamiati rahisi. Ndio.
Umuhimu wa kuelewa shairi ili uweze kulikariri na kulinakili ama kulihifadhi ni upi?
Mm. Mm.
Kwa sababu tunaona lugha inaendana na umri. Kuna umuhimu wowote wa kwamba umri huu lugha ikiwa nyepesi watashika shairi haraka ama kulinakili haraka kuliko ikiwa lugha ni nzito?
Mm. Ni kweli. Unajua wakati ambapo unaelewa kitu, kukikariri na kukielewa ni rahisi. Lakini ikikupatia maneno tu ambayo huelewi, pia inachukua muda, hata hilo neno kulitamka tayari ni changamoto. Kwa hivyo ni vizuri wanaotungia wale wa gredi za chini watumie lugha sahili, misamiati sahili na mambo ya kimazingira ama vitu vya kihalisia ambavyo watoto hao wanaelewa: kalamu, penseli, karatasi, kitabu na kadhalika.
Naam, tunaona shairi lingine ni mazoezi, na hili shairi nafikiri lilitumika sana na wanafunzi kwenye majukwaa ya mashindano, kwa sababu sio mara ya kwanza kukumbana na shairi hili kwenye kipindi.
Mm. Mm.
Nafikiri pia shule kama sio ya Donholm ya msingi sijui, lakini kuna shule moja ambayo pia iliwahi kuwasilisha shairi hili la mazoezi, na naona linazungumzia zaidi Sio mazoezi yoyote, lakini nafikiri ni mazoezi hususan ya kukariri mashairi.
Mm.
Kwa sababu wanasema Kiswahili tumesoma, sayansi na Kiingereza, hisabati tumesoma, ni tamu na kueleza.
Ndio.
Tamasha pia ni njema, si tamasha hupendeza. Acha kengele ilie tukafanye mazoezi.
Ndio.
Mwalimu wetu hodari, hodari kueleza, akikufunza shairi hawezi kukucharaza. Anakufunza vizuri, yeye hawezi kuliza. Acha kengele ilie tukafanye mazoezi. Miaka 3 sasa tumekuwa tukiweza, tulianzia Mombasa, Nyeri tukafululiza. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo wanakwenda kufanya mashindano kwenye majukwaa ya mashindano katika nafikiri yale zile drama festivals ama uigizaji na masala mengine.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kutunga shairi aina hii ili liwasilishwe kwenye majukwaa ya mashindano na likiwa linazungumzia labda shughuli yenyewe ya kunakili mashairi kwa ajili ya mashindano, ni ubunifu wa kiasi gani?
Ni ubunifu mzuri kwa sababu yule aliyetunga alikuwa anataka kuleta kumbukumbu. Yaani wajue mahali walipoanzia. Ukiangalia wanasema walianzia Mombasa, wakaenda Nyeri, alafu baadaye tena mwingine labda akija wakafululiza Ikulu. Kwa hivyo unapata historia ya jinsi ambavyo mahali walianzia na kule ambako walimalizia. Na ni kawaida hao wanafunzi wanapoanzia shuleni wanakuwa na mashindano kule katika kaunti ndogo, kaunti ambayo inafuata ya kaunti ambayo ni ya sehemu hiyo.
Wakifuzu wanakwenda
Wakimaliza kwa mfano Nairobi County, wanapelekwa sasa
mashindano ya mikoa labda.
ya mikoa, ndio sasa.
Nafikiri pia inampatia mwanafunzi hamu ya kutaka kufanya mazoezi katika matamasha ya muziki kama wanavyoita drama festivals, Ambayo pia ni nafikiri ni ubunifu aina yake, kwa sababu tunaona kwenye vipindi vya nyuma umekuwa ukisema kwamba wanafunzi wanahisi mashairi ni magumu, wanaogopa ushairi, lakini hili linafanya yule mwanafunzi ahisi ile hamu kwamba kengele ilie basi tukafanye mazoezi.
Ndio, ndio.
Ni kama ni kitu ambacho wana hamu nacho sana.
Kabisa. Kwanza ukisoma ubeti wa pili, unaona mtunzi yasema mwalimu wetu hodari, hodari kueleza, akikufunza shairi hawezi kukucharaza, anakufunza vizuri, yeye hawezi kuliza.
hawezi kukucharaza. Kukuliza.
Acha kengele ilie,
Tukafanye mazoezi.
tukafanye mazoezi. Yaani unaona wanafurahia. Kwa hivyo wale ambao wanaogopa mashairi hata wataona kumbe shairi ni kitu kizuri hivi. Wanafunzi wanangoja kengele wakimbie wakafanye mazoezi. Kwa hivyo inatoa ule wasiwasi wanafunzi wengi, uoga wa kuogopa mashairi.
Uoga.
Kwa hivyo ni shairi zuri sana.
Bila shaka, na tukiwa tumeangazia pia kuangalia utunzi na pia shairi lilivyowasilishwa. Hongereni sana wanafunzi wa shule ya Good Testimony International kwa kutuwasilishia mashairi hayo. Tukija katika masomo yetu ya siku ya kwenye masala ya utunzi wa ushairi, tulikuwa tunazungumzia lugha ya ushairi na nafikiri tukaangalia masala kadhaa ikiwemo tashbihi, takriri na masuala mengine tu ambayo tuliangazia kwenye kipindi kilichopita. Kuendeleza mada hiyo, masuala mengine yapi ambayo yapo kwenye lugha? Tunaona kuna swala la usambamba ambalo hatukuwa tumelizungumzia, labda kwa kulieleza daktari, na pia utofauti wake na takriri ni upi?
Asante sana Hadia. Tamathali ya usemi ya usambamba inakaribiana sana na takriri, kwa sababu takriri ni kurudia maneno. Lakini katika usambamba hurudii tu maneno, bali unarudia muundo fulani wa semi fulani ambazo unataka zijitokeze vizuri katika shairi. Kwa mfano nina shairi hapa na nikilisoma utaona mbinu ya usambamba imejitokeza vema, kwa sababu ni urudiaji lakini tofauti kidogo na ule ambao tulikuwa tumezungumzia awali. Ana macho hatazami na kichwani umeganda, anayo meno haumi, angoja kuuma chanda, ana ulimi hasemi, ungamuona na ngonda, mfikapo njia panda, mwepuke mchangukane. Sasa unaona pale wanazungumzia sehemu za mwili na wanasema ana macho hatazami, ana meno haumi, ana ulimi hasemi.
Hatazami, ana meno haumi.
Sasa unaona pale kuna takriri lakini ya njia tofauti. Kuna miundo sawa ya lugha katika sehemu ya mshororo wa kwanza, wa pili na wa tatu, lakini si lazima iwe ya kawaida ambayo tumezoea ati amerudia maneno mawili yakifuatana, si lazima. Kwa hivyo hii ni tofauti kidogo na ni mbinu muhimu sana katika ushairi, kwa sababu Ukiangalia kuna mdundo unajitokeza pale. Ana macho hatazami, tuna silabi mi kwenye kina. Haya, ana meno haumi, kuna silabi mi. Pia ana ulimi hasemi, kuna silabi, na hicho ni kina cha kati.
Hasemi. Mi.
Kwa hivyo kuna mdundo. Unajua shairi bila mdundo basi si shairi. Shairi bila mdundo si shairi.
Si shairi.
Si shairi, na hasa shairi la kikale, la Kiarudhi, la kimapokeo.
La Kiarudhi. Na labda tukiangazia yale masomo ambayo tumekuwa tukifanya katika kipindi, tulizungumzia baadhi ya vipengee vya lugha katika lugha za ushairi. Kwa kuendeleza tu labda mada hiyo, ni usambamba ni unautumiaje katika lugha na tofauti labda na takriri inakuwa ni gani katika kueleza tu yule anayetazama?
Asante sana Hadia. Usambamba ni aina ya urudiaji ambayo ni tofauti kidogo na takriri. Lakini ni takriri kwa njia fulani, lakini ni tofauti kidogo kwa sababu kile unachorudia ni miundo sawa ya lugha ya maneno. Kwa mfano hapa nina shairi lina mada ya mtambue mwenyewe. Na ukiangalia mshororo wa kwanza, wa pili, wa tatu, utapata kuwa kuna sehemu iliyorudiwa. Ana macho hatazami na kichwani umeganda. Ana meno haumi, anangoja kuuma chanda. Ana ulimi hasemi, ungamuona na ngonda. Mfikapo njia panda, mwepuke mchangukane. Kwa hivyo ukiangalia hapa katika shairi hili kuna ana macho hatazami, anayo meno haumi, anayo ulimi hasemi. Hapo kuna usambamba kwa sababu ametumia sehemu za mwili na anazungumzia kuhusu mada hii ya mtambue mwenyewe. Kwa hiyo unapata kuwa katika sehemu hii amerudia muundo fulani wa lugha kwa minajili ya kuleta mdundo. Yaani kwenye sehemu ya vina tuwe na mi, mi, mi.
Na mbinu nyingine ambayo tunaiona labda katika kuijadili leo daktari, ni mbinu ya ukiushi ama hali ya kukiuka na kule kubadilisha mazoea kwenda kinyume na mazoea. Unaweza kuielezaje, na kuna aina tofauti za ukiushi ambazo labda pia unaweza kuzitaja katika maelezo yako?
Ukiushi ni hali ya kukiuka au kwenda kinyume cha mazoea. Kwa mfano unapata kuwa katika mazungumzo ya kila siku nitakwambia Juma ameenda shuleni. Lakini katika ushairi unaruhusiwa kubadilisha huo mpangilio. Kwa mfano unaweza ukasema Juma shuleni ameenda. Kwa hivyo katika ushairi tunatumia mbinu hii ya kubadilisha mpangilio wa sentensi. Na unapobadilisha mpangilio wa sentensi basi tunaita ukiushi wa kisintaksia. Kwa mfano nimetoa mfano Juma ameenda shuleni. Kwa hivyo katika ushairi badala ya kusema ameenda shuleni unaruhusiwa kusema shuleni meenda.
Shuleni meenda.
Umebadilisha, umeanza na shuleni ukaenda kwa meenda.
Ameenda.
Kwa hivyo huo ni ukiushi wa kisintaksia pale ambapo unabadilisha mpangilio wa sentensi. Kisha tuna ukiushi wa silabi. Ukiushi wa silabi pale utapata kuwa silabi fulani inadondoshwa. Silabi fulani inadondoshwa. Kwa hivyo unaweza ukasema ni ukiushi wa udondoshaji wa silabi au silabi au sauti.
Wa silabi.
Yaweza kuwa silabi au sauti. Kwa mfano katika shairi hili ambalo lina mada wasiwasi enda zako, wasiwasi nondokee, ondoka enda zako. Kwa hivyo unaona tayari ninaposema nondokea, nondokea badala ya niondokee. Sasa nimedondosha o. Wasiwasi nondokee. Nimedondosha I, e. Sisemi niondokee.
Nasema nondokea.
Nasema nondokee. Kwa hivyo huo ni ukiushi wa udondoshaji wa sauti. Pia kuna ukiushi ambapo unaongeza silabi.
Sauti ama silabi.
Unaongeza silabi. Kwa mfano unaweza ukaongeza silabi kwa neno dunia. Dunia kawaida hatutumii y pale mwisho.
Tunatumia a.
Tunatumia a. Kwa hivyo nikiongeza y, dunia. Na mbona naongeza?
Ama mbona nadondosha?
Vina.
Katika ushairi unatafuta vina. Labda unaona ukifanya a pale mwisho utapata kina cha mwisho cha ya ya ya, ama utapata kama ni ma ma ma.
Vina vitapungua.
Kwa hivyo unaruhusiwa kuongeza sauti au kudondosha sauti. Waweza pia kuongeza silabi au kudondosha silabi ili upate urari wa vina na mizani. Ndio. Pia kuna pale ambapo unaruhusiwa kubadilisha sauti. Bado ni ukiushi. Unabadilisha sauti. Kwa mfano, wakati ambapo ninasema wanisikia. Wanisikia. Hii inakaribiana na ile nyingine ambayo nimetaja ya kuongeza.
Ya kuongeza.
Umebadilisha, badala ya kusema wanisikia, sasa inakuwa wanisikia.
Nisikia.
Umebadilisha sauti a kuwa ya.
Ama njia useme ndia.
Ama njia useme ndia. Unaona? Haya. Kuna ukiushi pia wa udondoshaji wa maneno. Katika shairi hili unapata kuwa ni neno fulani limedondoshwa. Shairi hili linaitwa Tungatamani. Unapata kuwa mwandishi sasa hapa ana mshororo miwili. Tungatamani dunia yenye wingi wa raha, haiji bila taabu. Tungatamani ushindi, tushinde hata karaha, haiji bila kushindwa. Hapa katika ubeti wa kwanza tumedondosha maneno fulani. Tumedondosha maneno yapi? Katika sehemu ya tungatamani dunia yenye wingi wa raha, haiji bila taabu. Mtunzi amejaribu kudondosha sehemu fulani, ndio unaona mshororo wa kwanza ni mrefu kuliko mshororo wa pili ni mrefu kuliko wa pili.
Wa kwanza.
Kuna maneno yamedondoshwa. Kwa hivyo unapata kuwa baadhi ya maneno katika mshororo ya shairi hudondoshwa ili shairi hili liweze pia kuleta ule mdundo ambao unatakikana. Kwa hivyo katika lugha ya kawaida tungesema hata kama tungetamani dunia yenye raha nyingi, tujue kuwa haiji bila taabu. Kwa hivyo kuna maneno ambayo yamedondoshwa ili mshairi awasilishe ujumbe wake kama anavyotaka. Ndio.
Na labda kwa kumalizia, matumizi ya lugha isiyo sanifu.
Matumizi ya lugha isiyo sanifu inakubalika. Inakubalika katika ushairi. Unaweza ukatumia lahaja, unaweza ukatumia hata sheng, waweza kutumia hata lugha ya mama. Inakubalika kabisa. Kwa mfano, mara nyingi tunatumia lahaja ya Kiamu katika ushairi. Badala ya kusema viatu, lahaja ya Kiamu ni ziatu.
Ziatu.
Kwa hivyo badala ya kusema viatu vyangu, utasema ziatu zangu. Inakubalika kabisa. Na kama nataka kuzungumzia pesa kwa mfano, nataka kuzungumzia sheng, inakubalika kutumia ashu katika shairi badala ya Kiswahili sanifu. Pia naweza nikatumia neno la lugha yangu ya mama. Kwa mfano, badala ya kusema woye ambayo tunatumia kwa Kiswahili, naweza nikatumia hata neno la Kiluhya kama vaye. Inakubalika kabisa katika ushairi kutumia maneno ambayo ni ya lugha tofauti.
Kuchanganya ndimi ama kuchanganya lugha.
Ndiyo, kuchanganya ndimi.
Na asante sana daktari, nafikiri hayo yatakuwa yanawafaa wanaotazama na pia sisi hapa studioni, na asante kwa kuja na kwa muda wako kama ilivyo ada.
Ndiyo.
Mtazamaji, tunatamatishia hapo sehemu ya kikapu cha malenga juma hili, lakini sehemu ya mihemko inakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu na wanafunzi wa shule ya Good Testimony International wakiwa pale wanavurugwa na kitanzandimi, na kuomba usiende mbali.
Na mtazamaji, tunapofungua muhula mwaka huu 2025 kwenye sehemu ya mihemko, nipo katika shule ya Good Testimony International. Nitakuwa naungana na wanafunzi werevu hapa tuweze kung'amua kitanzandimi kwenye sehemu hii ya mihemko. Kitanzandimi chenyewe kinasema, katibu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukatakata takataka. Twende kazi. Karibieni, karibieni. Nyinyi ni watoto werevu, sivyo? Katibu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukatakata takataka.
Katibu wa mkata kata amekataa kukatakata mkata.
Aya, no, we are back on. Katibu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukatakata takataka.
Katibu wa Mkata amekataa katakata kukata kata.
Katibu wa Mkata amekataa katakata kumtakata.
Muongee kwa sauti, mbona mjiamini?
Mkatibu wa kata amekataa katakata kukata takataka.
Nataka wa nyuma, sogeeni mbele. Hebu nipishe. Sogea, sogea karibu na mimi. Mwalimu wenu ameniambia nyinyi ni wanafunzi werevu, eh?
Katibu wa kata amekataa katakata kukata mtanga.
So dakta mwingine huko?
Katibu wa takataka amekata kutaka takataka.
Huyu mwenye amecheka pia namtaka sasa, eh?
Mtabibu wa taka amekatakata kwa tabibu.
Upande huu sijapata mtu. Kuna vijana watanashati hapa nyuma.
Katibu wa kata amekatakata kukataa katakata kata.
Hata sikusikia, watazamaji watakusikia kweli?
Katibu ya kukataa katakata amekataa katakata kata.
Naona wanafunzi wamebaki kwenye katakata tu nyingi. Masuala mengine yote yamezimwa na katakata. Mtazamaji, kitanzandimi chenyewe kilikuwa kinasema hivi: katibu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukatakata takataka. Na wanafunzi wa Good Testimony International naona kimewavuruga kitanzandimi. Kuna mtu mwingine anataka kujaribu? Asogee karibu basi.
Oh. Mkata oh? Mkatibu wa kata amekataa katakata kukata takataka.
Kuna mwingine? Naam.
Katibu wa takata amekataa mtakata kate takataka. Mtapa amekataa kukata takataka.
Naam, mwingine?
Katibu wa Mkata amekataa katakata kukata kata.
Na mtazamaji, kitanzandimi kilikuwa kinasema hivi: katibu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukatakata takataka. Na natamatishia kipindi cha Jahazi la Elimu hii leo nikiwa na wanafunzi wa shule ya Good Testimony International. Sijui kama kitanzandimi kimewavuruga ama wameking'amua mtazamaji. Tuungane nawe tena kwenye juma lijalo kwenye kipindi cha
Jahazi la Elimu,
nikiwa na hodha wako Hadi ya Mwasiwa, na kutakia jioni njema insha Allah.
Asante.
Ati tuanze mwanzo. Tuendelee tu. Haya.
Ningetaka pia niendelee kusoma vizuri na pia nijiepuke na watu wengine ndio niwaelewe.
Kwa nini?